Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katujulisha na kutupa habari kuwa wale waliopewa vitabu wa mwanzo, Yahudi wa Nasara, walikhtalifiana baada ya kusimamishiwa hujja kwa kutumiliziwa mitume na kuteremshiwa vitabu, wakakhtalifiana. Baadhi ya wao wakawaonea uhasidi na wakawadhulumu wengine, wakafanyia baghi na dhulma, wakakhtalifiana katika haki kwa sababu ya kuoneana uhasidi, kwa sababu ya kuchukiana, kwa sababu ya kukatana, ikapelekea baadhi ya wao kuwakhalifu wengine katika kila wanachokisema na kila wanachokifanya, hata ikiwa ni haki. Maadamu anayekisema ni fulani, basi mimi sikikubali, kwa sababu ile fulani mimi nakhtalifiana naye, simpendi na mhusudu. Kwa hivyo kile atakachokisema siwezi kukikubali. Na hii ndiyo sababu kubwa ya wengi katika watu kuiwacha haki. Wengi katika watu waiwacha haki sababu hii, haswa ikifika katika upande wa kuwa ni watu ambao wajinasibisha na ilmu, kuwa wamesoma. Na la shangaza mpaka waweza kumkuta mtu yani kumdharau mwenzake na kusema kuwa yule ataniambia nini, mimi nina elimu kuliko yeye, soma mimi kuliko yeye, kwa ataniambia nini yule? Au kwa nini fulani tulikuwa pamoja aijue haki yeye, mimi siijue? Kwa hivyo akaikataa ile haki kwa sababu ni fulani ndio ana ile haki. Na ili jambo limewafanya wengi katika watu kuikataa haki na kutoifuata.